Hayo yamebainishwa na viongozi wa idara hiyo wakati wa zoezi la upandaji wa miti katika maeneo yaliyochimbwa mchanga huko Zingwezingwe na Mangapwani mkoa wa Kaskazini Unguja. Wamesema tatizo hilo linalotishia kutowepo kwa misitu, ipo haja ya kuimarishwa ulinzi, jamii kuhamasishwa kupanda miti na kudhibiti wanyama katika maeneo yaliyopandwa miti.
Kama mnavyojua kwamba hivi sasa uharibifu wa misitu Zanzibar ni mkubwa sana. Zanzibar tunapoteza eneo la misitu kila mwaka lisilopungua hekta 500. Bila shaka nyinyi wenyewe mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba hili au huu ni uharibifu mkubwa.
Idara imekuwa ikifanya jitihada kila mwaka kupanda miti kwenye mashimo ya mchanga ili kurejesha uoto wa asili, lakini mifugo imekuwa inaikata miche na inakufa.
Washiriki wa zoezi hilo wamesema wako tayari kuendelea na kazi hiyo ili kuhakikisha sifa ya Zanzibar ya kuwa kisiwa cha kijani inabakia.
Kilio kwa wananchi kiko kwa sababu ina athari kwa watoto wanaocheza cheza humu, athari kubwa sana. Kwanza tunahitaji humu wawekwe walinzi kwa watoto wetu wanaocheza cheza, maana karibu na majumbani. Hilo moja. La pili, uwekwe ulinzi mkubwa kwa wanyama wetu, kwa sababu hivi sisi tushakuja fanya kazi, wakaja humu wanyama kutufanyia haya, itabidi kazi bure tulioifanya.
Kweli hii hali, jina kwanza naitwa William Robert na ni mwenyekiti wa jumuiya ya wachimba mchanga. Kwa kweli hii hali hata sisi inatusikitisha sana kwa uchimbaji mchanga, lakini kwamba hatuna budi, lazima tufanye hivyo kutokana na nchi yetu bado inahitaji kujengwa, na vile vile tunataka maendeleo, lakini hii ni njia mojawapo ambayo inatufanyisha tupate athari kwa upande mwingine, lakini ndio maana sisi tuko bega kwa bega na serikali ili pale inapohitajika maeneo yaliyochimbwa mchanga ili kurejeshwa ile hali yake ya uoto wa kizamani. Ndio maana huwa tunashirikiana moja kwa moja na serikali na tunapohitajika basi tunakuwa pamoja.
Zaidi ya miche 4,000 ya mikesha na mijohoro imepandwa katika maeneo ya Mangapwani na Zingwezingwe, lengo likiwa ni kupandwa miche 11,000. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.